Kuandamana licha ya kwamba imeruhusiwa katika katiba, ni ile peace demonstration. Walimu wanapokuwa na mgomo wanaandamana kwa njia ya heshima na adabu, hakuna kuibia raia mali zao. Lakini hawa majamaa wengine hawa, mimi nasema ni goons. Hii si maandamano boss. Wewe unaandamana, lakini katika fikira yako ni kwenda kuchukua mali ya ule mfanyibiashara. Hiyo si maandamano. Kama ni maandamano haswa, mimi ningeuliza Wakenya, kama Wakenya maisha yamewafika mwisho, wao wenyewe waamue kwa maamuzi yao, wafanye peaceful demonstration bila kushawishiwa na kiongozi yoyote. Na tukiangalia maandamano ya Kenya na kule South Africa, South Africa wanaandamana kwa hali ya juu sana, maandamano yenye watu wengi, lakini hakuna wizi. Lakini yetu ya hapa Kenya, kama juzi pale Mlolongo Athi River, wanaandamana huku wakienda wakibomoa ile miradi yetu ambayo imetengenezwa na pesa yetu. Hivi sasa tunalia maisha iko magumu, lakini hawa magoons wanaenda wanavunja zile marils. Sasa tunarudi tena Wakenya tulipe hiyo gharama ya barabara, my friend. Hiyo si maandamano. Mimi nasema hii maneno Mombasa isifanyike, na kama basi inafanyika ifanyike kama vile walimu wanavyoandamana, madaktari wa Kigoma wanaandamana, lakini utasikia wizi umefanyika mahali popote. So mimi kama Kimondio nimesema siungi mkono haya maandamano, mimi siungi mkono. Na vile vile ni rai wale raia wengine wazalendo, wale ambao wanapenda hii Kenya, wakemee hilo tendo na patafutwe njia mwafaka ya Daktari William Samoei Ruto ambaye ni rais wa nchi hii na Raila Amolo Odinga, wakae chini wazungumze, watupatie mwelekeo. Lakini njia ya maendeleo ya Kenya, Kenya hawajui kuandamana. Goons ndio wanaandamana kupora mali ya wananchi. Thank you.
Na kuna mambo tuseme zile miaka zimepita pale, tulikuwa tunaona makanisa huwa yanaingilia kati, yanaweza kusaidia hili janga, yanaweza kuwapatanisha labda rais mwenye yuko kwenye uongozini na huyo kiongozi wa Azimio. Je, kwa sasa uko na imani kanisa wanaweza fanya hilo jukumu la kuwaunganisha kwa pamoja?
In fact nataka nishukuru kitengo cha walimu. Walimu wamekuwa wa kwanza kurai Ruto wafanye masikizano na Raila Amolo Odinga. Wa pili wameongea ni mapastors pia, muungano wa makanisa pia wameomba hilo ombi. Lakini na mimi pia nishauri Daktari William Samoei Ruto, kama asikii kilio cha Raila Amolo Odinga, basi asikie kilio cha Wakenya. Rais asikie Wakenya wenyewe wanasemaje. Manake hii ingine huku ni sarakasi ya Azimio, kwa sababu zile 10 million votes signatures zatafutwa, hawatafuti ni za kwamba maisha ni magumu, wanatafuta hati wanataka kutoa rais mamlakani. Yule si muogo atuenda kumng'oa shambani, hiyo ni uongo bosi. Hakuna signature itamuoa president kwa mamlaka hiyo, forget, si Kenya. Sasa basi, kama ni kumtoa rais mamlakani ni after another election, wajipange. Lakini maneno ya signature kwanza, hakuna IEBC, wanazipelekea nani? Sasa mimi naomba Daktari William Samoei Ruto asikize sana kilio cha wananchi kinasemaje, na kilio cha mwananchi ni gharama ya maisha kushuka chini, na kushukisha kwa gharama kwa chini ni mafuta. Mafuta ndio yanao control everything. Hii mafuta ikishuka, bila shaka, kwa sababu ya system ya transport itakuwa iko cheaper, commodities kupita kwa wananchi kwa maduka itakuwa iko cheap. That's therefore utaona bidhaa zinashuka bei. Mimi ningerai hata mimi kama mkereketwa wa na uzalendo wa Mkenya, manake siami Kenya boss. Siendi Tanzania hata kwa vile kuna Samia Suluhu, ati nitapata suluhu Tanzania, uongo mtupu. Hapa hapa Kenya ndio tunabambana tu. Kwa hivyo mimi ningeomba Daktari William Samoei Ruto aangalie hii kilio cha wananchi boss. Maisha pia ni magumu kwa pande mwingine, ajira hakuna, biashara zimekuwa ngumu, na hii yote imeletwa kwa sababu ya ugumu wa maisha, na maisha yamekuwa magumu sana, hususan kwa sababu ya transport system. Mafuta itengenezewe njia ishukishwe chini tu, yeah. Kwa hivyo tuna matumaini kwamba